Mama, nina uhakika, yani nina uhakika.
Nini hiki?
Kipimo mama.
Kipimo cha nini?
Cha mimba.
Haya, naomba uniambie ukweli wako. Tena fanya haraka kuniambia ukweli.
Kwa umekitoa wapi?
Lilian,
Ndio mama.
usinichezee akili. Niambie ukweli. Naomba uniambie ukweli kuhusu hiki kipimo.
Mama, sielewi umekitoa wapi?
Haya, kama hutaki ngoja nimwambie babako.
Hapana mama, nitasema ukweli.
Nimpigie simu. Haya, naomba uniambie ukweli.
Lakini mama usimwambie baba.
Naomba uniambie ukweli Lilian.
Samahani mamangu.
Najua sijakuelewa. Hebu naomba niambie ukweli kuhusu hiki kipimo, nini kinaendelea?
Kweli tu mamangu nina mimba.
Lilian, una ujauzito? Umenizalilisha mwanangu, hii sura mimi nitaiweka wapi? Nimewatambia marafiki zangu huko mitaani, nina mtoto msomi, mwanangu yuko form 5, ataenda form 6. Leo naenda kubeba ujauzito mwanangu. Hii sura nitaiweka wapi mwanangu? Umenivua utu wangu Lilian. Toka hapa. Nipishe kabisa. Toka. Muone.
Baby.
Be.
Mbona toka umefika hapo hujaongea chochote? Shida nini?
Na changamoto tunayonisibu.
Changamoto gani? Si ndio ushafika tayari uniambie shida nini?
Nikwambia utanielewa?
Yeah, kama iko poa mimi nitakuelewa tu. Niambie baby, nini kinakusibu?
Samahani lakini
Bila samani.
nakuomba unisikilize japo dakika 3 hivi. Kuna jambo nataka nikwambie. Nilikuwa sebuleni, alafu mama na Lilian walikuwa hapo chumbani. Mara nikamsikia mama akimfokea Lilian kuwa ni mjamzito.
Nakusikiliza.
Max, nina mimba.
Una nini?
Nina mimba.
Mimba ya nani?
Si unaweza mimba ya nani ya kwako wewe?
Haya, ndio umeshafika hapa sasa. Umekuja kwangu ili ufanyeje?
Lilian ana mimba?
Ndiyo baba.
Unachokiongea unaweka nacho?
Ninawaka baba kwa sababu nilisikia wanaongea.
Nataka unisikilize. Hili jambo usije ukamwambia mama yako wala Lilian kumuuliza kitu chochote kile. Sawa?
Baba, siwezi kumwambia.
Kwa utakapojaribu kusema, kwa sababu utakapomuuliza Lilian atafikisha kwa mama mtu. Utakapomuuliza mamake naye atakuakia, hatakubali. Sawa?
Ndiyo baba.
Kukupa taarifa kwamba nina mimba ndio maana nimefika hapa.
Sawa, ndio maana nikakuulizeje sasa umeshakuja. Kinachofuata ni nini?
Ndio tukae tuyajenge, tunafanyaje kuhusu hili?
Hebu nakuomba unyenyuke kwanza, nyenyuka. Sasa nikwambie kitu. Nataka ufanye kitu hichi. Kitu kimoja tu. Hiyo mimba ulionayo hiyo, nakuomba uitoe.
Maxi.
Basi inatakiwa hili jambo tulifanye siri mimi na wewe, mimi na wewe, sawa?
Ndiyo baba.
Alafu usije ukajaribu, utakapojaribu kuwauliza mimi na wewe tutakosana.
Siwezi baba. Siwezi.
Basi naomba uendelee na kupika ili mimi angalau nikapumzike, kwa sababu najisikia vibaya sana.
Haya baba, wewe nenda kapumzike.
Una hata haya, nitoe mimba? Mamako angetoa mimba yako ungekuwepo sasa hivi? Ungepata juhudi za kunipa mimba mimi tena?
Eh bana, usinikolomee basi. Sasa fanya kitu kimoja sasa. Kama huwezi kutoa mimba kuanzia leo, Usinifuatilie kamwe, usikae ukanijua mimi, sawa? Naomba tuelewane.
Max jamani.
Kwani shida nini? Usiniachie. Nishakushauri, nimekwambia hutaki. Wategemea ujinga wako uje mpelekee bi mkubwa pale. Atakuelewa? Hem, naomba tuheshimiane basi. Usinifuatilie kuanzia leo.
Hello? Wewe udugu uko wapi? Huyu jamaa anakusubiri. Alafu anasema simu zake upokee, amekupigia sana, uko wapi? Wai basi, naomba ufanye hivyo usiniangushe na kutegemea shoga yangu. Alafu pokea basi simu zake, amekutafuta sana, yani analalamika. Fanya hivyo. Changamka basi, nakutegemea shoga yangu, usinifelishe sasa. Sawa? Usinifelishe, fanya kweli, sawa? Wai basi, afu angalia hapo amekupigia sana simu, naomba upokee. Pokea umsikilize, akuelekeze, sawa? Haya poa. Mambo si ndio haya sasa.
Mwanangu, si kama mshikaji mwanangu huyo.
Shemeji kabisa.
Pale kitu kimoja sawa? Nikute hapo nikamshtue mshikaji mwanangu.
Ah, wai sasa Haina shida.
Chapu tuna haraka sawa?
Mama Lilian.
Abe mume wangu.
Naomba unitie watoto na shida nao.
Lilian.
Abe mama.
Naomba uje na dada yako mara moja.
Sawa mama.
Fanyeni haraka.
Hamjambo tena wanangu.
Hamjambo.
Mama Lilian.
Abe mama.
Nimejaribu kuita hii familia. Hii familia kama vile sielewelewi. Hii familia mko vizuri kweli?
Mimi naona tuko sawa mume wangu.
Lilian.
Abe baba.
Ni kweli hapa nyumbani mko vizuri?
Tuko vizuri babangu.
Vivian.
Abe baba.
Ni kweli mama yako na mdogo wako wanavyotamka kwamba mko vizuri, mko vizuri hapa nyumbani?
Baba, inabidi tu mama akwambie ukweli.
Komea hapo hapo. Inabidi si mama akwambie ukweli. Ukweli unaojua uko wapi? Wewe unajua ukweli gani? Hivyo wewe mtoto una wazimu. Sijui uliokotwa.
Lilian, ulisema kwamba hapa nyumbani kuna amani.
Abe baba.
Ni kwa nini mama yako na dada yako wanadakana?
Mimi sijui na changamoto gani, lakini tuko sawa.
Vivian,
Abe baba.
we ni mwanangu mpendwa, sawa?
Ndio baba.
Nataka nikuondoe hofu na shaka, sawa?
Ndio baba.
Yaani jisikie amani na jisikie kama vile una wazazi wako wote wawili. Umenielewa vizuri?
Ndio baba.
Usijaribu kumwogopa mtu yoyote yule ukihofia kitu chochote, sawa?
Ndio baba.
Nahitaji uongee ukweli na usifiche jambo hata moja, sawa?
Ndio baba.
Na wewe atakapokuwa akiongea Vivian, naomba ukae kimya. Naelewana? Ongea mwanangu.
Baba, kama nilivyosema tu mwanzo, kuwa Lilian ni mjamzito, niliwasikia wakiongea na mama.
Lilian, wewe ni mjamzito?
Beba.
Narudia tena, wewe ni mjamzito?
Samahani baba.
Samahani nini? Utasamehewa kwa kitu kisichofahamika?
Ni kweli baba, nina mimba.
Mimba ni ya nani?
Ni ya Max baba.
Na uhakika mwanangu yumo una uhakika. Mke wangu. Ndio nini hiki sasa? Ha.
Hey.
Ndio nini hiki sasa mke wangu?
Max yupi?
Na simu wanayo baba. Lilian huwa anatumia simu.
Hiyo simu iko wapi?
Nafahamu anapoficha baba. Acha nifuate.
Ah, basi kailete. Mama Lilian,
Abe mume wangu.
hayo ndiyo malezi kwa mwanao. Ona aibu aliyotupatia sasa hivi. Aibu. Twende utupeleke kwa Max. Na nisipompata ni lazima nimfunge. Na nina uhakika wewe utamfunga. Amka twende.
Mwanangu. Mwanangu nilikwambia mwanangu. Unaamua kunifanyia nini mke wangu? Shit.
Samehe mume wangu, naomba unisamehe.
Utanikuta nyumbani.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Watu ni mwanangu hivi hivi. Unaenda wapi? Yeah? Wewe mwanamke, unaenda wapi na kuuliza?
Samehe tu mume wangu.
Nikusamee. Nikusamee. Wewe ni mtoto mdogo aliyekuwa ulikuwa unatenda kitu ambacho usichokijua. Unafanya kitu unachokielewa. Nikusamee, nikusamee kwa lipi?
Unajua nimekukosea sana, naomba tusamehe.
Hakuna cha kunikosea. Haya ndo malipo yangu. Hapana, naomba unisubiri. Unisubiri hapo hapo.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Subiri.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Naomba ubebe nguo zako.
Sitarudia.
Beba, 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 beba.
Samehe tu mume wangu.
Nyanyuka, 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 nyanyuka. Beba nguo zako. Haya. Beba mabegi yako. Haya. Nenda, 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 sikuhitaji. Nenda, nenda. Naomba uende.
Gani?
Odi. Odi.
Nakuja. Na wewe vipi na mabegi?
Nipokee kwanza shoga yangu ndo nitakuelezea shida zangu.
Na kwako?
Nimefukuzwa kwangu na mume wangu.
Huyo shemeji ana akili timamu. Aya, amekufukuza. Chanzo cha kufukuza nini?
Kanikuta na mwanaume mwingine, yule kaka uliyekuwa unanifanyia mipango.
Kwa hiyo
nimekuja hapa kwako unisaidie, maana sina pa kwenda. Kaka mwenyewe ndio yule uliyekuwa unanifanyia mipango.
Ha! Mama, mimi nilimaliza. Sawa? Wewe cha msingi na cha sekondari, nenda kwa mume wako. Mkishindana na mume wako mguu kwenda nenda kwenu. Humu ndani kwangu mama sio kule wanawake walioachika, sawa?
Kumbuka wewe ni shoga yangu ndio ulikuwa unanisupport kwa kila kitu. Unanisaliti kweli?
Mama, naomba unitue. Kuna shemeji yako ndani. Sawa? Nataka nimhudumie paswavu. Sawa? Naomba usiniletee bubuza. Mama, una kwenu. Kwani umeua wewe? Umeua? Umeua? Hebu beba mizigo yako ondoke bwana.
Yaani wewe ndio hakunifanyia hivi kweli?
Maneno sio mengi bwana. Beba basi mizigo yako ondoke.
Sawa, haina shida.
Fanya haraka. Ondoka. Wale ambao ndani kwangu mimi ni kule watu waliochika.
Max yuko wapi?
Max hayupo. Max.
Nyewe kina mama. Mnasema Max hayupo?
Max hayupo.
Mko tayari kubeba adhabu ya mtoto wenu? Amepiga mimba mwanafunzi.
Max.
Anaomba atoke kama yupo. Tulia hivyo hivyo. Uko chini ya ulinzi. Piga magoti.
Fanya kazi yako.
Afande, kwani kuna shida gani afande?
Uko chini ya ulinzi.
Uko gani?
Tangulia kituoni.
Afande, mwachie mwanangu, afande, mwachie mwanangu.
Wewe mama ya kuhusu.
Maxi, Maxi mwanangu. Maxi. Maxi mwanangu, afande mwachie mwanangu.
Kakangu amefanya nini? Kakangu amefanya nini?
Hebu acheni. We mtoto, umemfanya nini mwanangu?
Alinibaka.
Alikubaka?
Kweli tena mama, nakwambia. Mama, nasema ukweli. Max ni mpenzi wangu kweli. Alinitongoza. Nilimkatalia. Lakini kutokana na vishawishi nilijikuta tu nakubalia mama. Lakini mwenyewe mama, hapa sina amani. Sijafurahi kitendo kilichofanywa Max. Na nikitoka hapa tena kuambia wazazi wangu, wasipomtoa jela nipo tayari kufa kwa ajili ya Max. Mama, naomba tu nisamehe mama yangu.
Apira mamayo.
Milemo mayo.
Bagala ukawala kamara.
Mbola du mayo.
Kinetilo ti nakusanga wigashaga na mabegi gako halafu ulilila ulilija ki mwanone?
Mayo ndelomba ndo kwanza na unisamehe.
Nonkwelema ali hali wizaga iyene tu.
Nizaga iyene mayo.
Ikale buli mukizaga babili tukusamehe witaga ki?
Nading'waga bushiha nonkwelema wing'we.
Sala. Mbona yako ni hubya sana.
Nisameheage du mayo.
Twanukwile sabo mazulizuli ng'ombe 15. Mwanone tukuchenja heja kushoke jonkwelema.
Nisameheage du mayo.
Ukusamehe kushiha. Nengele kaha ng'wane shoko ngoshi wako.
Nisameheage du mayo.
Sala mwanone nakubyana neketangu.
Mamayo.
Uyo najwe sabe jako shoke jonkwelema. Masoli totana kumala ng'waka. Eh? Wating'wa mushiha ado. Dukubaleka nele kaya pia usana bashiha nunente nshiha ni umali wa kwangu.
Nakuja.
Mayo.
Naam.
Umwana uyo kinehangana.
Kana sanga mabegi gaya aha. Ango akubye kwa ngosha ngo ashiha kale mujekesiza.
Sala ilumbu lyane. Kine hangi mayo luhangi washoka mukana mabegi?
Ndelomba du nisamehe kaka.
Humo olangilwa no mayo wakwamo.
Oh.
Sasa uleni kwa Sala. Naja mukaya nakusanga utiho wojaga ushoke kuli ngoshi wako.
Ama kaka ulenipeja une nakuja he, bebe ng'wenekele uligasha kaya ukutola nangho winga wa kaya.
Etoko ushiage yaneyo. Naja mukaya natukusanga uligwa.
Ama mayo nakuja he lulu, nisamehe.
Sala ng'wanone. Ingaga tukuhayo tukukumuka kibo munzengo ng'wene tukuboneka pitule mashimbe, pitule mashiha nitege nakulango nene ukushiha. Ng'ombe jajile mazoli to 15. Ukuchenjeja kushonjo kwelema nakusanga wenga chaka nengele kang'wane. Kaka kaka kete ngaka nokuchaka. Nafume nakusanga wachaka.